Kikosi hiki kitakuwa kinaelekea pale makaburini kiweze kwenda kumstiri mwili wa mwenda zake Bwana Sammy Ambari. Na unavyoona basi hawa ni wachungaji ambao wameongoza msafara huu, na walio nyuma yao basi ni watu ambao wanasaidia kubeba lile jeneza. Ukiangalia kuna utaratibu ambao umeweza kuwekwa hapa, ni utaratibu mzuri, manake wanakijiji wameweza kukongamana na kutengeneza kama ni mstari kutoa heshima zao za mwisho. Anapoelekea pale makaburini, basi watakuwa na muaga kwa mara ya mwisho na kusaidiana na wale watu ambao wameweza kubeba mwili ule wa mwenda zake Bwana Sammy Ambari. Kumbuka Sammy Ambari ameweza kumwagiwa sifa tele na pia ameweza kumwagiwa sifa tele ambazo tunaweza kuona kuwa ameweza kuwa ni mtu ambaye amepewa sifa nyingi sana. Hivyo basi unavyoona msikilizaji, tunazidi kufuata huu mstari na pia tunazidi kufuata hii tuweze kuona mambo yanaenda namna gani. Tutakuwa tunafuata paka pale katika makavani yake atakuwa anawekwa katika nyumba yake ya mwisho. Tunakuona msikilizaji, pia tutakuwa tunafuatilia kwa ukaribu zaidi. Hivyo basi uendelee kufuatilia hii Chishe'z TV na itakuwa tunaifuatilia kwa ukaribu zaidi, tuweze kuletea matukio yote ya hapa hivi katika mji huu ama boma hili la Sammy Ambari. Na unavyoona nimekuambia mtazamaji, ni kuwa msafara huu unaongozwa mbele na makasisi ambaye aliweza kuhudhuria baadhi ya makanisa, na pia makasisi hawakuwa wachache wa maneno, maanake pia wameweza kumwaga maneno mengi na waweza kusema kwa Sammy Ambari ameweza kuwa ni mtu aliweza kujituma, aliweza kuwa ni kiongozi, aliweza kuwa ni mtu bora, na pia aliweza kuwa ni mtu ambaye ameweza kuwa kusaidia jamii hii ya nini hapa hivi na kuweza kuhakikisha kuwa mambo yanaenda vizuri. Na unavyoona wanazidi kuwa mbele na kusonga, na nimekwambia pale katikati pia tunaona kuwa jeneza ndiliko pale katikati. Naona pia hao ambao wanajiita vijana wa skauti pia hawajaacha nyuma, wanajaribu kusaidia kuhakikisha kuwa ile line imeweza kutengenezwa inazidi kusonga na iko mbele zaidi. Na tukisonga mbele, naona watu wameweza kujihami, tuna enforcement, nasikia watu wanamwaga nduru, kuna wengine wanalia, wanahuzunika kwa kuweza kumpoteza mpendwa wao, na bado tutazidi kuachia hapo hivyo ili msikilizaji tuweze kuona mambo yatakuwa namna gani. Ni mimi wako Nabii Naboth. Hivyo basi hapa niko na mchungaji, nitaweza kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na Sammy. Anajuana vipi na Sammy? Naam.
Mimi najulikana kama Reverend Renson Kombe kutoka kwa kanisa la The Sanctuary of Praise hapa Matsangoni. Sammy ni rafiki wa karibu. Tangu nije hapa mwaka wa 2005, kura zangu zote nimekuwa nikimpigia Sammy, na hii kura ya mwisho alikuja tukakaa na yeye pamoja na mke wangu, tukamwambia kwamba tunakupatia kura zetu, tunakuombea ukafanikiwe, lakini kwa mapenzi ya Mungu hakuweza kufaulu. Na Sammy, ukweli wa mambo ni kwamba msongamano wa mawazo uliathiri maisha yake, na mwisho wake akashindwa kujizuia, na mwisho wake akaamua kujiondoa uhai. Lakini ukweli alikuwa kiongozi mwema, mwenye kuongea na watu na mwenye ushauri mzuri, apendaye kusaidia watu hata ingawa hakuwa na kitu, lakini hata kwa mawazo pia alikuwa akiwasaidia wengi ili kwamba waweze kusaidika kwa uhitaji wao. Kwa hivyo nimemfahamu Sammy kama kiongozi mzuri na rafiki wa karibu na kipenzi cha mji mzima wa Matsangoni. Kwa kuondoka kwake watu wamesikia kuumia sana, maana alikuwa mtu wa watu katika mji wetu wa Matsangoni. Kwa hivyo tumemkosa Sammy, tunaomba Mungu amsaidie kama alivyojichagulia kuondoka kwake. Ni hayo tu, nasema Mungu ayabariki.
Naam, na neno moja labda kwa familia, kwa mjane na pia watoto walioachwa.
Kulingana na watoto walioachwa, hata nami nimetazama nikawa na mzigo sana. Maana la kwanza, Sammy angekuwa labda ameajiriwa mahali hangekutana na kifo chake, lakini Sammy katika hali ya kuendelea na kura na akianguka, hakuna mtu anayemshika mkono na kumpa ajira. So alirundika madeni siku baada ya nyingine na kushindwa hata kuyalipa, maana hali yake haikuwa nzuri ya kimapato. Sasa jamii yake vile ilivyo, hata nami inanisikitikia kwa sababu jinsi alivyokuwa Sammy alikuwa na uhitaji mwingi na jamii ameiacha katika uhitaji mwingi. Kwa hivyo anahitaji msaada Sammy na jamii yake ipate kusaidika. Kwa hivyo kama kutatokea wawezao kumsaidia Sammy, jamii yake itakuwa bora zaidi, maana uhitaji uko kwa kweli kwa ajili ya walioachwa.
Naam, asante sana mchungaji. Naam, kama ulivyosikia basi huyo ni Reverend na ameweza kuzungumza. Na nikiangalia katika upande wangu mwingine naona watu wanazidi kutoka na watu wanaelekea kwa makavani. Nadhani watakuwa wanaelekea makavani sasa hivi ili waweze kuustiri mwili wa Sammy Ambari. Kumbuka Sammy Ambari aliweza kuwa mtangazaji katika kituo cha Pwani FM na vile vile pia aliweza kuwa mwanasiasa, alijiingiza katika ulingo wa siasa mwaka wa 2012. Vile vile pia tuliweza kusikia ameweza kuwa na industry yake mwenyewe ameweza kuirun ya ma MCs ambayo wa event. Naam, tutakuwa tunakatizia hapo, alafu tutakuwa tunakujuza mengi zaidi.